Bwana, tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German Machine kuja kwenye timu yetu.
Cheze sana unapogeuka hivyo nywele zinaingia kwenye kamera huku.
Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashinda. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu full confidence.
Ingia, sorry.
Kama mazoezi, mbona mazoezi endelea?
Walisema Christmas,
Unaona mazoezi haya? Haya yatakiwa afanye mpaka kesho. Ndio tu uwanja hauna taa. Kweli nawaambia.
Sorry.
Programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Sasa ningeshusha mwenyewe sipati picha. Ingia niambie.
Hii bahati mbaya uwanja hauna taa.
Kocha adhabu hiyo.
Eh? Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
Na kocha wenu mtamwonaje?
Na sasa Ibrahimovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana. Amen. Yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi bao, lakini leo mabao matatu.
Hivi.
Kwako wewe faraja kiasi gani kuona return ya Prince
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapo watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha ukijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana.
Mwambie udamu akae pembeni kidogo.
Kwa hiyo sisi tunajipongeza. Na mchungaji, kuna
Huyu hapa akae kushoto kidogo.
Tunaambiwa ameenda tu
mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Hawapeleki wachezaji wao.
mpaka aombewe ndo afunge.
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Katia
Alisema sio mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
naye kidogo iruke jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Wanataka wafunike wenzio, wasemaji wenzio.
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
Wanataka wafunike wenzio.
Ali, leo tumeona
Lakini uzuri Dube akupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
we
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi. Tatizo lilikuwa kubwa zaidi yeye. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu kaombewa akamaliza. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndio mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer goli ngapi wa ligi?
sawa.
Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Pengine zitarudi zote.
7 watu au tubakia ngapi? Tukutane mechi na Prison ya.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona watakata mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa. Tumepokelewa vizuri hapa. Watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanzo
Mwanga wa Mungu sijua.
kule mlikuwa
Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu mnatumia.
Baya.
Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu.
Anaona.
Imewauma hii.
leo tumeona wachezaji
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
Na jana waliomba jana leo mpoteze dua zetu kesho.
Kwa huu ni mwendelezo. Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi. Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga tuna plani ya kuondoka.
Sio ya
Tushaanza kupata 3, zinakwenda 4, zinakuja 5, tuondoke hapa.
Vumilia, vumilia.
Subutu. Tupo sana hapa.
Toa kichwa hicho dogo dogo.
Sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huyu tu Yanga Complex.
mali ya umma hii.
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni hayo.
Unasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi? Sio unajua makosa yanatokea leo walofanya Komeni Mbaka. Kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye finali ya Champions League. Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tumepitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu.
Shikilia.
Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli 3, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda 3 lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali
Hii nilisahau.
pamoja na Faridi Musa ya.
Bwana nimemkuta hapo ananiuliza hapo benchi, kwa nazungumza naye.
Ananiambia kizungu chao kipo sawa, nikamwambia mwambie kocha asiwe anamtoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na amnao. Alikuwa yeye kwamba angemtoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kule nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na amnao kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu kamfikishia ujumbe. Kwa hiyo kibwana, Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri. Naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah. Tumekuwa tupo kwenye 30%. Yaani ni 30% ya mawazo ya German Machine kuja kwenye timu yetu. Ndio maana unaona kama kuna on and off, kuna wakati ngoma inachanganya, watu wanagusa, wanaachia, tunakwenda kwao, baadaye tunashinda. Ni kwa sababu kocha anaendelea kuingiza vitu full confidence.
Ingia, sorry.
Ah, kama mazoezi, mbona mazoezi yanaendelea?
Walisema Christmas.
Unaona mazoezi haya? Haya yatakiwa afanye mpaka kesho. Ni vile tu uwanja hauna taa. Kwa hiyo nawaambia programu hii hapa, mechi ikiisha, wanatakiwa ambao hawajacheza wa train mpaka kesho asubuhi tuwafuate na gari hapa.
Sorry. Sasa ningeshusha mwenyewe sipati picha. Ingia niambie.
Lakini bahati mbaya uwanja hauna taa.
Wote adhabu hiyo.
Christmas tuko Dodoma sisi. Christmas tuko Dodoma sisi. Na Dodoma Jiji.
Na kocha wenu mtakuwa naye.
Na sasa Ibrahimovic German Machine. Huyu yupo sana. Niwaambie yupo sana German Machine. Yupo sana. Amen. Yupo sana.
Ali, mchezo wa kwanza kwa Dube ulikuwa ni pale Lubumbashi bao, lakini leo mabao matatu.
Au vipi?
Kwako wewe faraja kiasi gani kuona return
Mimi nina furaha kubwa sana kwa sababu tumehangaika sana. Huu ndio ukweli ndugu zangu waandishi wa habari. Sisi kama Yanga, wanachama wenzangu wapo hapo watakiri, tumehangaika mno Prince Dube awe sawa. Leo ndio maana tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kijana anakuwa sawa kisaikolojia, anakuwa sawa kimwili, anakuwa sawa kiroho, anakuwa sawa na Mungu anamsaidia. Na leo majibu yameonekana.
Mwambie udamu akae pembeni kidogo.
Kwa hiyo sisi tunajipongeza. Mchungaji, kuna
Huyu hapa akae kushoto kidogo.
Tunaambiwa ameenda tu
mtu mmoja wa hovyo hovyo jana alisemaje?
Hawapeleki wachezaji wao.
mpaka aombewe ndo afunge.
Yule mchungaji naye yule peponi anaenda kwa sababu alimtegea. Kamaliza kutapika achia clip.
Katia
Alisema sio mpaka waombewe.
Alimtegea yule kaachia clip.
naye kidogo iruke jana.
Na yule mchungaji na mimi nataka niende.
Watakaofunika wenzio, wasemaji wenzio,
Tunaenda wote kule. Na mimi nitaenda.
watakaofunika wenzio.
Hali leo tumeona
Lakini uzuri Dube hakupeleka viatu. Kuna mtu kapeleka viatu, soksi, bukta, boxer, kila kitu. Dube kaenda yeye tu na miguu yake.
we
Kuna mchezaji kapeleka boxer, bukta, nini, njumu, soksi na jezi. Tatizo lilikuwa kubwa zaidi yeye. Lakini Prince Dube ameenda yeye, Mwenyezi Mungu akaombewa akamaliza. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa maana Dube ni furaha ya wanayanga wote leo tumefurahi. Dube kaweka tatu na huu ndo mwendelezo. Tayari goli la 4. Niliwaambia top scorer goli ngapi kwa ligi?
saba.
Goli 7. 7 toa 3 tukutane na Prison.
Pengine zitarudi zote.
7 watu au tubakia ngapi? Tukutane mechi na Prison ya.
Prince.
Prince Mpumelelo Dube. Huu uwanja unalala, wananchi hawaondoki. Nimeona matangazo ya mazoezi.
Ila mnaonaje mazingira leo siku ya kwanza?
Mazingira safi, tumepokelewa vizuri kabisa hapa, tumepokelewa vizuri hapa, watu wana furaha na sisi tumeenjoy, mechi imepigwa vizuri, imeisha vizuri, hamna aliyeumia, hamna. Yaani unajua uzuri wa hapa, tunatumia mwanga wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Hamna mtu kuzimazima taa.
Kwa nini mwanzo
Mwanga wa Mungu sijua.
kule mlikuwa
Machoni kama watu taa. Lakini hapa Mwenyezi Mungu, mwanga wa Mungu mnatumia. Sababu mwanga wa Mungu huwezi kuuzima. Dube anaweka tu.
Anaona
Imewauma hii.
leo tumeona wachezaji
Unajua malengo yao walitia loki mpaka mwisho wa msimu. Tayari imeachia mechi ngapi tu Dube huyo.
na jana waliomba jana leo mpoteze, dua zetu kesho
Kwa huu ni mwendelezo. Ndugu zanguni, jana nimesikia maneno yao. Wametamka hadharani kwamba watafanya vitu vibaya hapa tupoteze. Sisi Yanga hapa tupo sana. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka hapa, atakayeondoka sio sisi. Niwaambie hii kauli yangu. Kama kuna mchezo wa mtu kuondoka, huyo mtu sio sisi. Atakayeondoka hapa atajijua. Sisi Yanga hatuna plani ya kuondoka.
sio Yanga.
Tushaanza kupata tatu, zinakwenda 4, zinakuja 5, tuondoke hapa.
Vumilia, vumilia.
Subutu. Tupo sana hapa.
Wa kichwa hicho dogo tu.
Sana hapa, na ikibidi tutaongea na halmashauri. Huko tu Yanga Complex.
mali ya umma hii.
Sasa tunachukua viwanja vyote tu vya kwetu hivi. Kule tumeita Yanga Complex, tumegoma, tumeondoka, tumekuja hapa KMC, tunachukua na hapa. Inakuwa Yanga Complex.
Maneno sio mageni
Unasema hapa tuna raha, mwanga wa Mungu, mdogo wangu elewi. Sio unajua makosa yaliyotokea leo alofanya Khomeini Mbaka, kwa watu ambao wanajua mpira ni vitu vya kawaida. Kuna goalkeeper anaitwa Karius alifanya makosa kwenye fainali ya Champions League.
Kwa makosa haya yanatokea. Lakini sisi ukiangalia general tuna struggle na confidence bado. Matokeo tuliyopitia mabaya haya yameshusha kidogo confidence yetu. Kwa naamini the more tunacheza, tunashinda, players wanazidi. Tumefunga goli tatu, tumekosa goli mengi leo ujue. Tumeshinda tatu lakini tumekosa goli nyingi sana. Maana yake bado tuna struggle na confidence. Tukishakaa sawa vizuri confidence yetu na Mungu akatusaidia huu mwanga ukaendelea kuwepo, watakufa watu wengi sana hapa ndugu zangu.
Ali,
Hii nilisahau.
pamoja na Faridi Musa ya.
Kibwana nimemkuta hapo. Ananiuliza hapo benchi kwa nazungumza naye.
Kabla mechi.
Ananiambia kizungu chako kipo sawa? Nikamwambia eh. Mwambie kocha asiwe anamtoa. Ananiambia hapo. Nikamwambia alikuwa na amnao. Alikuwa yeye kwamba angemtoa kama akaona kule kushoto nimechoka, angeleta kulia. Kama kule nimechoka anaweka Aucho. Yeye alikuwa na amnao Kibwana. Kwa hiyo nikamwambia kizungu namfikishia ujumbe. Kwa hiyo Kibwana Mungu amsaidie aendelee kucheza vizuri. Naamini mechi ijayo mwalimu ataenda kumpa nafasi tena inshallah.